Mapenzi ya mtu, bali mimi nanena yatokayo kwa Mungu nikiongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio inakuwa namna hiyo. Pigie Bwana makofi kama utapenda. Kwa hiyo Paulo naye akamuona huyu mtu sasa. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana siku ya Bwana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu. Akafunuliwa yule mtu, hebu sema mtu wa kuasi, hebu sema mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Kwa hiyo Paulo alimwona ni mtu wa kuasi, na ndio maana uasi ni tabia ya mpinga Kristo, kwa sababu mtu anapoasi anasema sitaki kabisa mimi, na anatoa na maelezo. Na Ibilisi mpinga Kristo anaitwa mtu wa kuasi. Hebu sema mtu wa kuasi. Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Ni mtu wa namna gani? Mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Yaani kazi yake ni kuharibu tu, kuharibu tu. Ndio maana wale wakule walimuona kama mnyama, kuharibu tu, kuharibu tu, kuharibu, kuharibu tu. Alafu yule mpingamizi ajinuae juu yake kila kiitwacho Mungu na ama kuabudiwa yeye mwenyewe, kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Unaona, yeye ndiye Mungu. Ndio maana kule amesemwa ana makufuru, kule amesema ana makufuru na anajitukuza nafsi yake. Paulo anasema, je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwajua yule apate kufunuliwa. Soma mstari wa 6, asema 1 2 3, sema na sasa, kwa sauti sema na sasa lizuialo mwajua ili apate kufunuliwa kwa wakati wake. Yaani alikuwa anawaambia kwamba yupo, ila sasa kuna kitu kinamzuia asitende kazi. Kuna kitu kinamzuia. Paulo anawaambia mpaka wakati ule kwamba yule jamaa yupo duniani, anataka ajitanue atokee, lakini kuna kitu kinamzuia ili aje afunuliwe kwa wakati wake. Yupo azuiaye. Ukisema yupo azuiaye, maana yake ni kanisa. Kanisa linapokuwa linaomba, watu wanafunga, mpinga Kristo anakuwepo, lakini nguvu zake kila akijaribu kunyanyuka anashindwa, akijaribu kuwatia watu hofu anashindwa, akijaribu kuwaogopesha anashindwa. Ndio maana ameamua kuwaweka watu ndani ya nyumba, wakae ndani ya nyumba ili sasa afanye kazi. Utakumbuka kwenye unabii ni kwamba atafanya vita na watakatifu na atawashinda. Kumbuka hayo yote, atafanya vita na watakatifu na atawashinda, ila sio sisi, ila sio hapa. Kwa nini sio sisi? Sisi tumeandaliwa kwa ajili ya hii kazi. Sisi ndio breki yake, tutamfunga breki. Hatutamzuia kutenda kazi kwa 100%, ila tutamfungia breki. Fanya kazi hapa, fanya kazi pale. Tutamwambia fanye kazi ndani ya sheria, asifanye kazi kinyume cha sheria. Umenielewa eh? Ninachokuonyesha kwamba huwezi kumzuia, ila afanye kazi ndani ya sheria. Macho yako yamekutoka mbona? Mbona amen zimeisha? Eh? Yaani maana yake unamfunga breki, unamwambia fanya kazi ndani ya sheria, asifanye kazi kinyume cha sheria. Sema amen, amen, amen. Na kuonyesha kwamba hayo yameshaandikwa, lazima yawepo. Kwa hiyo usiwaze kwamba tuko kwenye maombi sasa hivi, maombi makali sana, itakayoisha hii swala utaona mambo yatakuwa, swala hili haliishi. Ndio tumeingia kwenye ulimwengu mwingine tofauti. Usijue uko unaomba kwamba napiga majeshi wiki moja, wiki mbili, tatu, ikiisha hapo naolewa na kuolewa, nafunga na ndoa. Kama inafunga ndoa, funga tu hivyo hivyo humo humo ndani. Usiwaze kwamba unajua hili likiisha tu hivi au ulimwengu umeshaingia sura nyingine. Hebu sema sura nyingine. Ulimwengu umeingia sura nyingine. Kwa hiyo usiwaze. Na ndio maana uasi ni hatari. Unamkuta mtu ameasi, kwa mfano ametoka kanisani akafungue kanisa. Sasa kanisa utalifunguaje sasa hivi? Unaweza kujiuliza wewe, sasa kanisa atalifunguaje sasa hivi kama nchi nzima makanisa? Na ndio maana kusikia maneno ya mtu wa Mungu yani muhimu sana. Yaani mimi kuna wakati mwingine yani nalia kweli ndani ya moyo wangu. Nasikia yani na kusikia maneno ya mtumishi wa Mungu ni muhimu mno. Sasa utalifunguaje sasa kwa mfano? Utafunguaje sasa? Sasa hivi hapa watu wote wanaabudu kwa neema, nchi zote zimefunga na haijulikani ni lini. La kwako utafunguaje? Utakula nini? Utaenda kwa nani? Una kazi gani nyingine? Watu tu wanaogopa kwenda kwenye makanisa. La kwako linaloanza leo, yani la kwako. Kwa hiyo mimi naona huruma sana. Wewe hujui, mimi naona huruma sana, lakini wacha niendelee kwa sababu kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe.
Ukweli wenyewe ni kwamba mbinguni, kwa habari ya kwenda mbinguni, mke wangu ni kitu tofauti, anaenda kivyake vyake, na akifika mbinguni hatujuani kabisa. Freeman kivyake vyake, akifika mbinguni hatujuani kabisa. Baraka pamoja na kwamba ni mtu wa Mungu kivyake vyake, Amosi kivyake vyake, George na yeye, George na mkewe kivyake vyake. Wawili watakuwa wamelala pamoja, mmoja aachwa, mmoja atwaliwa. Tunapofika mbele za Mungu hatuna undugu, kwa sababu sisi sote ni roho. Hebu sema roho. Roho hakuna mwanaume wala roho hakuna mwanamke. Bwana Yesu akaulizwa na wanafunzi wake, Bwana, tulikuwa na ndugu yetu alioa mke wa kwanza, mke akafariki, mume akafariki. Sasa yule mke akaolewa na kaka yake, kaka yake naye akafariki, akaolewa na kaka yake, kaka yake naye akafariki. Sasa huyu mama ameshaua wanaume watano. Sasa kule mbinguni utakapokwenda, huyu mwanamke ataolewa na nani? Wanamuuliza Yesu. Yesu akawaambia kwamba mnapotea kwa sababu hamjui nguvu za Mungu. Mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, maana kule tutaishi kama malaika. Umenielewa sasa? Kwa hiyo mimi na mzee Sarehe mbinguni ni malaika tu. Mimi na Ruth mbinguni ni malaika tu, hatufahamiani. Nionee sasa hivi tu, baba naomba hela ya nauli, lakini mbinguni ni malaika. Ni malaika. Na ndio maana unatakiwa wachukue watu wote namna hiyo. Kwa nini watu wana upendeleo duniani? Kwa sababu wanaona mili. Mimi sijawahi kuona mili. Mimi nakuona wewe kama ninavyojiona mimi mwenyewe. Kwa sababu sisi sote tumetoka eneo moja, mtaa mmoja, kwa baba mmoja, shughuli yetu moja, mzazi wetu ni mmoja, hatima yetu moja. Tu mavumbi kwa maana ya mili hii ambayo ni ya dunia imetoka kwa baba na mama. Lakini tu roho kwa maana kwamba baba yetu ni mmoja. Je, hamkuwa na baba zenu ambao waliwakemea mkawarudi? Si vema zaidi kuwa chini ya baba wa roho zenu na mkaishi? Ina maana Yehova anaitwa nani? Baba wa roho zetu. Umenielewa? Mpigie Bwana makofi, haleluya. Kwa hiyo, na ndio maana mtu wa Mungu wa kweli hatakiwi kuwa na upendeleo mahala popote, kwa sababu watu wote wanatoka kwa mmoja, baba yao ni mmoja. Usije ukadanganyika maishani mwako leo eti kwa sababu ni mjomba wangu, kwa sababu ni dada yangu, kwa sababu ni kaka yangu namsaidia zaidi. Hiyo ni akili ya dunia hii ambayo haina nafasi. Unatakiwa unyoshe mikono yako uwashike watu wote. Yesu mwenyewe anasema maneno haya hivi, anasema kwa kuwa yeye atakasae na wale wanaotakaswa wanatoka katika mmoja. Kwa hiyo Yesu haoni aibu kutuita sisi kaka zake na dada zake. Hebu ona Yesu anatuona, ananiona mimi kaka zake. Wakamwambia siku moja, Bwana Yesu, njoo hapa, ndugu zako wako pale nje wanakusubiri. Yesu pale alikuwa hekaluni, wamekwenda Yerusalemu na wazazi wake. Sasa wametoka kwenye sherehe kurudi nyumbani, hawamuoni Yesu njiani. Yuko wapi? Wakarudi wakamkuta hekaluni anafundisha Mafarisayo. Wakatuma mtu kwamba Bwana, ndugu zako wako pale nje. Yesu akasema ndugu zangu ni kina nani? Akasema kaka zangu na dada zangu na ndugu zangu na mama yangu ni hawa wanaolisikia neno. Anaongea kabisa baba yake mzazi, mama yake mzazi aliyekaa tumboni kwake. Yesu anamkana, anasema kama ndugu zangu na mama yangu na kaka yangu na dada zangu na ni hao wanaolisikia neno la Bwana. Na mimi nasema hivyo hivyo kwamba ndugu zangu na kaka zangu na dada zangu na kaka zangu ni hao wanaosikia neno la Bwana. Ni wale ambao tuko na wito nao pamoja. Ni wale ambao tutaishi mbinguni miaka pamoja. Ni wale ambao tunapigana vita ya hapa pamoja. Ni wale ambao tumeitwa kumfunga breki mpinga Kristo na kazi yake. Tumeitwa kumwambia mpinga Kristo sio hapa. Sisi ni watu wa mbinguni, tumeelekezwa na Bwana kuigeuza tawala za dunia ziwe za mwanakondoo kabla Yesu hajarudi tena. Haleluya! Hao ndio ndugu zangu na hao ndio kaka zangu. Mtu anayependa hayo apige makofi makubwa zaidi. Kwa hiyo Paulo anasema kwamba mstari wa 6, lizuialo mwajua yule apate kufunuliwa kwa wakati. Yaani kipo kinachozuia kwamba asifunuliwe mpaka wakati fulani utakapofika. Kipo kitakachozuia. Anasema kizuiao kipo. Hebu sema kizuiacho kipo. Unaona, kwa hiyo ndio maana ameliweka kanisa chini, sababu kanisa inapoomba wanamzuia. Mstari wa 7, maana ile siri ya kuasi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye hata sasa mpaka atakapoondolewa. Hiyo neno atakapoondolewa ni unyakuo, kwamba unyakuo ukitokea pyup, sasa ile system ya mpinga Kristo yote inakuwa imeshawekwa. Sita sita zipo na yeye yupo. Kanisa likinyakuliwa tu pyup, Tayari hapo. Chapa ni mandatory. Na ndio maana zilitaka kuwa mandatory sasa hivi kinyume cha sheria. Tulipopiga wamezi withdraw, sio mandatory tena, ni kila nchi. Lakini kanisa likinyakuliwa tu, usipoomba kuna mambo yanaweza yakatokea kinyume na yalivyonenwa. Unanisikia eh? Usipoomba imenenwa yasitokee sasa hivi, lakini usipoomba kibao kinageuka. Kama ambavyo wana wa Israeli walitakiwa watoke baada ya miaka 400, wakaacha kuomba, wakatoka baada ya miaka 430, na haibadilishi kwamba Mungu ni mwaminifu na wa kweli. Kwa hiyo kuna mambo ambayo lazima ufanye, kwa sababu amesema ombeni. Hebu sema ombeni. Mnapoomba anawapa akili ya mbinguni. Mnapoomba anawapa maarifa ya mbinguni. Mnapoomba anawapa nguvu ya kumrudisha mpinga Kristo mahala pake. Na ndio maana ni muhimu sana tuwe askari. Kila kijana wa kiume au wa kike, chukua bunduki, weka mgongoni, panda mabasi ya kuelekea vitani. Una mtoto, panda mabasi ya kuelekea vitani. Kila mwanaume au mwanamke, kijana au kidodo, ingia ndani ya lori la kwenda vitani, dandia kwa nyuma, weka SMG yako, AK47, mizinga yako, rocket launcher zako, weka, twende vitani. Twende vitani. Hakuna tena lele mama, ni saa ya kwenda vitani. Si kama umenielewa? Ni kwenda vitani. Ule mstari wa paka atakapoondolewa, ule mstari wa 8, hapo ndipo akiondolewa sasa, hapo ndipo atafunuliwa. Hebu sema atafunuliwa. Ukisema atafunuliwa maana yake yupo au hayupo? Yupo, ila amefanya nini? Amefunikwa. Unaona, ndio anayetusumbua sasa hivi ni yule aliyefanya nini? Aliyefunikwa, lakini yupo. Amefunikwa maana yake ni kwamba hajajitambulisha. Kama ambavyo wana wa Mungu na wao wapo, ila na wao wamefanya nini? Na wao wamefunikwa. Hata viumbe vya asili vinasubiri kufunuliwa. Hebu sema kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Ina maana wapo wana kabisa ambao wanasema kama Mungu, wanazungumza kama Mungu, wanaamua kama Mungu, wanatembea kama Mungu, wanasikia kama Mungu, wakigusa umeguswa na Mungu, wakikuona amekuona Mungu, wakitembea ni Mungu anatembea, hukumu zao na hukumu za Mungu ni sawa. Ndio wale wanaitwa upepo wa Mungu wenye sura ya binadamu. Ndio wale wanaitwa wingu la Mungu lakini lina sura ya binadamu. Ni watu kabisa, ila hawajafunuliwa kwa sababu kadha wa kadha, ama kwa sababu ya kukosa mafundisho, ama kwa sababu wenyewe hawajitambui. Na watafunuliwa na wao katika uso wa nchi. Sasa viumbe vya asili maana yake vinasubiri amri ya wana wa Mungu, maana saa yaja na saa ipo, walio makaburini watasikia sauti ya mwana wa Mungu. Ina maana viumbe wanataka wasikie, sio muumini, sio Mkristo, sio mshirika, sio mwanaparokia, wanataka wasikie sauti ya mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu lazima sasa afunuliwe. Akifunuliwa mwana wa Mungu, tayari unajitambua mimi ni mwana wa Mungu. Unaanza kutenda kazi kama nani? Kama mwana wa Mungu. Ninaamuru wana wa Mungu walio hapa muanze kufunuliwa, muanze kudhihirishwa, muanze kuona kwenye ndoto, muanze kuona kwenye maono, uanze kuona wakati nafundisha, uanze kuona kitu kianze kumea ndani yako kinachokuambia wewe sio wa hapa, wewe sio wa dunia hii. Uanze kujisikia ndani ya moyo wako kwamba mimi sio wa hapa, mimi sio wa dunia hii. Haleluya. Hebu shika mkono kifuani, sema mimi mwana wa Mungu. Rudia tena. Wewe. Rudia tena, mimi. Wewe. Rudia mara 7. Mimi mwana wa Mungu. Ya pili, mimi mwana wa Mungu. Ya tatu, mimi mwana. Ya nne, mimi mwana wa Mungu. Ya tano, ya sita, ya saba kwa sauti, mimi mwana wa Mungu. Iwe vile kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Haiwi vile kwa sababu nimesema, iko vile kwa sababu bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Iwe vile vile kwa sababu ulishampokea Yesu. Lakini sasa uanze kujua kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Mungu Baba, ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kutembea si katika maono tu, katika maarifa. Hebu sema maarifa. Mtu anayetembea kwenye maono kubebwa ni rahisi, kwa sababu hana logos. Hebu sema logos. Logos ni ile neno lililoandikwa la Mungu lenye lengo la kutupa maarifa. Rema ni ile neno lililo neno la Mungu lenye uwezo wa kutupa uvuvio. Kwa hiyo watu wengi wanatembea kwenye uvuvio. Unapokuwa kwenye uvuvio, nguvu za Mungu nini, power nini, huna nguvu, ni rahisi kubebwa. Kwa sababu shetani naye ana uvuvio wake. Anaweza kuvuvia yeye au kuvuviwa na Mungu. Ni muhimu kujenga msingi kwenye neno na maarifa ya neno la Mungu, kwamba yeyote asiyekubali kwamba Kristo amekuja katika mwili, hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambaye mmesikia kwamba inakuja duniani na imekwisha kuwepo duniani, na wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwako duniani. Kwa hiyo huhitaji kuambiwa mpinga Kristo ni Nani? Kwa sababu inasema kabisa yeyote asiyekubali kwamba Yesu alivaa mwili akawa mtu, Mungu ndani ya mwili wa mtu, asiyekubali hayo, huyo ndio mpinga Kristo. Na mmeambiwa kwamba wapinga Kristo wamekwisha kuwepo duniani, mwambiweje tena? Kwa hiyo unaambiwa kutumia nini? Maarifa. Unanielewa eh? Kwa hiyo ukiwa unaongea unajua kabisa naongea na mpinga Kristo ila hajafunuliwa. Wapinga Kristo wamekwisha kuwepo duniani. Asomae na afahamu. Nakwambia kama mtu wa Mungu na kama mwana wa Mungu niliyetumwa.